Mema na sadaka hizo alizozitoa. Ikawa siku moja Tabita akaugua, Dorcas alipougua akafa. Hata walipomwosha wakampeleka huko juu ya ufalme. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi walisikia ya kwamba Petro mtumishi wa Mungu yeye yuko Lida, wakamtuma watu wawili wakinyenyekea, wakamsihi wakisema, Petro, Petro, njoo kwetu. Petro, njoo kwetu, njoo kwetu na usikawie Petro, usikawe Petro, usikawie. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kitu kilichofufua mwanamke huyu ni matendo mema alikuwa akitenda. Tabita alikuwa kijana yatima, hana nguo, anamshonea nguo, anavaa. Tabita alikuwa akikutana wajane wanalia njaa, anawapea chakula, wanakula. Tena matendo hayo Tabita alikuwa anaweka siri, anaweka siri. Lakini wandugu wa leo wakimtendea mtu kitu, anaenda anatangaza mahali pote, eti ni mimi. Haleluya, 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 haleluya. Sema hey! Acha tuseme kwamba licha ya sauti zinaharibika, lakini tungejaribu kuimba, lakini sauti haziko sawa. Usifurahi juu yangu, ye adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Juapo niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuzigira iwacu mwijuru, aho tutazongera kubabara, Imana izaduhoza amarira, ayo twarize tukiriziwe. Wasiwe, wasiwe n'ibibazo, hari munsi tuzagusiga. Wasiwe, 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 Akabelinga bomoye. Oya oye kotala he. Asiya Yesu aza na bomoye. Kolo Yesu we. Asiya Yesu we. Akabelinga bomoye. Mwisha mulolewe. Ali mugumana. Mwira Yesu akanjaza gashoni. Data zene ali mugumana. Boya kotala aza na bomo Kolo Yesu Masia Yesu akabeli ngabo. Boya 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 kotala aza na bomo Kolo Yesu Masia Yesu akabeli ngabo. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Mitume wao walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Aiwa, walidumu kwa maombi na vitu vyote Baba. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika. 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 Oh, walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Mitume wao walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika. Ai, walidumu kwa maombi na vitu vyote.
Na sadaka hizo alizozitoa. Ikawa siku moja Tabitha akaugua, Dorcas alipougua akafa. Hata walipomwosha wakampeleka huko juu, huko juu ya ufalme. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi walisikia ya kwamba Petro mtumishi wa Mungu yeye yuko Lida. Wakamtuma watu wawili wakinyenyekea, wakamsihi wakisema, Petro, Petro, njoo kwetu. Petro, njoo kwetu, njoo kwetu na usikawie Petro, usikawe Petro, usikawie. Kituo kilichofufua mwanamke huyu ni matendo mema alikuwa akitenda. Tabitha alikuwa akikutana yatima, hana nguo, anamshonea nguo, anavaa. Tabitha alikuwa akikutana wajane wanalia njaa, anawapea chakula, wanakula. Tena matendo hayo Tabitha alikuwa anaweka siri, anaweka siri. Lakini wandugu wa leo wakimtendea mtu kitu, anaenda anatangaza mahali pote, eti ni mimi. Haleluya, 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 haleluya. Sema hey! Acha tuseme kwamba licha ya sauti zinaharibika, lakini tungejaribu kuimba, lakini sauti haziko sawa. Usifurahi juu yangu, ye adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Juapo niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuzigira iwacu mwijuru, aho tutazongera kubabara, Imana izaduhoza amarira ayo twarize tukiri mw'isi we. Wasiwe, wasiwe n'ibibazo, hari munsi tuzagusiga. Wasiwe, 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 tuzagusezera wigendere. Haleluya! Acha tuimbe, sababu